Ya Nabi salam alayka, ya Rasul salam alayka. Ya Rasul Allah salawatullah alayka. Assalamu alayka ayyuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka ayyuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Ya Abal Qasim, ya Aba Zahrai, ya Jadd al-Hasnain, ya Habibi salam alayka, salam alayka. Assalamu alayka ayyuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka ayyuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Alayka. Ya Rasul Allah salawatullah alayka. Assalamu alayka ayyuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka ayyuha an-nabiy wa rahmatullah.
Kwa tuombe nyewe wazee, dua zenu zinakubalika haraka sana. Kwa hivyo msisahau dua zenu kutuombea sisi Tanzania yetu na kuwaombea watu wote wa serikali na sisi ambao tuko Arusha, wale ambao tunapenda kuwatembelea wazazi, wazee. Mungu atupe afya na atupe amani na atupe upendo wa kuendelea.
Naomba wazee wenzangu, nashukuruni sana kwa rafiki yetu huyu Ghulam ametutembelea mahali hapa. Kweli wazee wamekula, wameshiba, wamekunywa maji, wameshiba. Wamepata pia vitabu, wamepata sabuni, sukari. Ni jambo la,
Bado nguo.
Bado nguo watapata. Ni jambo la kushukuru Mungu sana. Mimi nawaombea Mungu awabariki, kile walichotoa kizidi mara mia mara mia. Mungu awatangulie katika safari yao, wanaporudi warudi salama na wasalimie na endelee na kazi hii, maana hii kazi ni wito kusaidia wazee na watoto wenye yatima au wenye shida au mahitaji mbalimbali. Kweli hiyo ni kujitolea, ni wito. Mungu awabariki sana. Kila mtakapokwenda Mungu awabariki, awatangulie, mfike salama. Mfike salama. Msikose kuja tena. Hawa wazee ni wetu wote. Siku nyingi tu umekuwa mkitusaidia hapa.